Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Nikk wa Pili, mambo vipi bro?
Ko fresh.
Mizuka mingi.
Yeah.
Na umeamua kuja mapema kabisa kuendelea kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa.
Yeah, lazima ufanye final sound check. Upate muonekano halisi kwamba nikiperform nitakuwa naangaliaje, watu wanatazama kwa upande gani. Yaani unapata the feeling ili ukienda nyumbani wakati unakuja unajiandaa kiakili, unaelewa kwamba unaenda sehemu gani na mazingira yakoje. Kwa hiyo inakuongezea composure.
Hiki kitu kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu sana. Watu kwanza waliamini kwamba it won't be there kwa mwaka huu, lakini sasa hivi imerudi. Kwa hiyo watu wana hamu sana ya kukiona. Nini umewaandalia Watanzania?
Niwaambie kwamba show bana huwa huwezi kuielezea. Show si watu wanaitazama, na kama unavyosema hichi kitu watu wengi waliamini kitafanyika, sasa hivi kimerudi kufanyika. Kwa hiyo nafikiri sisi tumejiandaa kukata kiu. Yaani kwa sababu kuna kiu ilitokea baada ya kuonekana kwamba Fiesta itafanyika, kwa sababu imerudi. Na ile fursa za siku kukutana na mafans wetu wengi wa Dar imerudi. Na huu ni mwisho wa mwaka, kwa hiyo unatumia hii Fiesta kufungua biashara yako ya mwakani. Kwa hiyo kwetu hichi ni kitu serious na ni kitu ambacho tunategemea kufanya kwa ukubwa zaidi.
Weusi wamezoeleka kwamba kila mwaka mwishoni mnafanya show zenu za funga mwaka, whereby pengine hii itafanya msifanye show zenu kutokana na Fiesta yenyewe ipo mwishoni mwishoni mwa huu mwaka na soon tunaingia Christmas.
Hapana, ni kwamba tukiratiba si mwaka huu tukupanga kufanya zile show, lakini tuna mwakani zitakuwepo. Yeah.
Juzi umeachia ngoma yako moja hivi ambayo kila siku naisikiliza, hata kabla sijapandisha hapo kuja kufanya interview nilikuwa naisikiliza ngoma ya Massage. Let's talk about it kidogo.
Massage kidogo ni utamaduni mpya kwa kwetu, na kama biashara imeibuka hivi karibuni. Kwa hiyo kumekuwa kuna mambo mengi watu wanazungumza. Na mimi ni mtu ambaye katika career yangu napenda kusema vitu tofauti, napenda kusema vitu ambavyo watu wengi hawajaviona, napenda kutizama vitu vipya. Kwa hiyo nikaamua kuliangalizia hilo jambo, nikakusanya some facts za vijiweni. Mimi mwenyewe sijawahi kwenda massage. Kwa hiyo nikakaa kwenye muziki na nikafungua mjadala. Kwa hiyo kuna watu wengine hawajapenda hiyo topic, kuna wengine wamependa, lakini huyo ndo Nikki. Napenda kuwa tofauti na napenda kufikiria vitu vipya.
Aside kutoa ngoma yako ya Massage, kuna kitu ambacho pia kilikuwa motivation kwa couples nyingi sana baada ya kusambaa picha kwamba umemvisha pete mchumba wako. So rasmi sasa hivi ni mchumba, sio tena mpenzi. Ilikuwa surprise, alikuwa afahamu, mlipanga, kulikuwa kuna chochote, taratibu za nyumbani kwenda kuweka kila kitu sawa?
No, haikuwa surprise, ni mipango. Na hata hiyo pete pale nimemvishia pale nyumbani kwao kabisa. Kwa hiyo ni mambo rasmi kabisa. Yeah.
Na imezoeleka pia kuwa mtu akishamvisha pete mwenzie basi ni miezi 6 5 tumemaliza, tunapiga ndoa.
Mimi na mipango yangu nitatekeleza kulingana na vile mimi nilivyopanga. Yes.
Na nikawa nakutana na comments kwamba hii pia ni hatua kwenye ile dream yako ya kuwa rais, kwa sababu hakuna rais ambaye hana mke.
Siwezi kujua kama hakuna rais ambao mwanamke, sijafanya hiyo research. Mimi naweza kusema hiyo ni hatua yangu ya kibinadamu kama kijana na kama binadamu, na ni hatua yangu sana, ni hatua ya kimapenzi kwa sababu ule ni msukumo wa kimapendo na mapenzi na upendo. Yes.
Anything to say kwa watu ambao wanaogopa kufanya hatua ambayo umeifanya wewe?
Mimi nafikiria kile kitu ambacho kinakuja naturally. Kwa hiyo lakini faida ambazo nimeziona ni kwamba ukianza kuwa katika stage kama hiyo, unaanza kuwa mtu wa kupanga zaidi, unaanza kuwa mtu wa kuwa na uangalifu zaidi, unaanza kuwa mtu wa kuheshimu zaidi, na unapangilia mambo mengi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vitakupa faida kubwa sana wewe binafsi, kwa sababu mtu yote ambaye anapangilia zaidi atafanya vizuri zaidi, mtu ambaye anajali zaidi atapata matokeo bora zaidi, na mtu ambaye anajiheshimu zaidi ataheshimika zaidi. Kwa hiyo ni fursa pia ambayo kama utaamua kupatana na hizo sifa na hiyo misukumo, basi utakuwa na matokeo bora zaidi.
Massage ndio hiyo hapo na inaendelea kufanya vizuri. Chochote cha kuongea na mashabiki wako?
Nafikiri kwa Januari kabisa Januari nataka nitoe wimbo ambao utakuwa ni maalum kwa wanafunzi wote ambao wanaanza darasa la kwanza, wale ambao watakuwa wanaanza kidato cha kwanza, wale ambao watakuwa wanaanza kidato cha tano, na wale ambao watakuwa wanaanza chuo mwaka wa kwanza. Kwa hiyo nitakuwa na wimbo ambao utakuwa ni maalum kwa ajili yao. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
All right, thanks.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.